Tunatetea ni ng'ombe zetu. Sisi tunataka amani. Sisi tunataka kukaa na serikali yetu kwa amani.
Ng'ombe zilienda, ng'ombe za mboma tatu, ng'ombe zaidi ya 100 karibu na 200 na mbuzi zaidi ya 25, ambaye kuna mlima ambao wanaficha ng'ombe mahali hapo na iko kwa conservancy area, na ng'ombe ni ya mama mlemavu mboma moja, na yeye hana kitu ingine ya kutegemea, ni hiyo ng'ombe na hiyo mbuzi yake ndio tegemeo yake kusomesha mtoto na hata kula na kunywa kwake ni hiyo ng'ombe. Wakati kifaru ilikuja na tukua tume riski maisha yetu, walikuja walipofika mahali ng'ombe zilikuwa wakasema imeisha mafuta. Tukanunua mafuta lita 30 tukaweka kwa kifaru ya serikali. Ilipowekwa mafuta walipata nyayo ya kurundi kwa kambi, hawakufuata ng'ombe tena. Simu tulipata kwa nyayo ya ng'ombe, tulikuwa tunafuata ng'ombe ambaye iko na ID kwa kava yake, na tumepiana kwa mikono ya serikali, na mpaka leo ni siku 9 hakuna ripoti yoyote tumepata na hakuna hatua yoyote imechukuliwa. Tunadai haki, ni kwa sababu pia sisi wananchi tunahitaji haki yetu, ni kwa sababu tumefanya kazi hata kuliko serikali. Tulipotembea kutoka maili 3 tukuwa tumefuata nyayo ya ng'ombe, tulienda mpaka area inaitwa Leparua na mlima inaitwa Tenge na conservancy ambaye sikumbuki jina yake kidogo, lakini imepakana na area ya Leparua. Ni Samburu County, ikiwa imepakana na Isiolo County. Tunauliza hivi, Isiolo County kwani imekuwa Somalia ama imekuwa Ethiopia? Kitu cha pili, yule mwizi ambaye ako pale kwani amekuwa na nguvu kuliko serikali ya Kenya? Tunauliza, askari walituambia mahali ng'ombe zinaingizwa hawawezi wakaingia, labda ndege ipande juu, na tunaona ndege zinazunguka zikipiga kampeni ya two term. Mbona isipande juu siku moja irikave ng'ombe ya mwananchi ndiye akubali kupeana two term?
Mimi naitwa Eunice Karuru wa Mochoi. Ng'ombe zangu zilienda, mboma yangu iko hapa tu. Walienda na ng'ombe kitu saa 3:16 ndio walitoka na ng'ombe wakaenda, na kutoka dakika hiyo tukaanza tu kupiga nduru, hakuna kitu ilisukuliwa mpaka siku ya leo. Hatua ile serikali ilichukua, tu wanakaa wakiwa wanaongea wakisema ng'ombe zitarudi, wakiwa wanasema watarudisha hiyo ng'ombe. Sasa mimi nimeibiwa mara tatu, wakiwa wameenda na walikuwa wameenda na ng'ombe mara ya kwanza, na mara ya pili ilikuwa imeibiwa area hii ikiwa inaenda tu inarudishwa, na mara ya tatu naye ikaenda ng'ombe tatu tena, ndege ikapanda juu ikarudisha, na sasa saa hii sasa imeenda yote. Ombi langu naomba serikali itusaidie, juu si mimi peke yangu nimeibiwa, hata kama niko mlemavu, si mimi peke yangu, wameibiwa mboma mingi. Sasa tunaomba serikali iturudishie.
Mnajua kuna kuanga na sheria? Si kuna sheria? Si ulichukua simu wewe? Ile iliachwa na mwizi na ukapeleka police station. Ile kitu tunasema saa hii, ng'ombe zote zimeenda, na nataka kuuliza, mimi nilipigia OCS wa inaitwa Mawe wote. Mawe mbili. Nikamwambia kuna ng'ombe hapo zimefika saa hii ng'ombe 19 na ziko kwako zinatolewa ile mnaitaje? Kengele. Ile mbele juu ilikuwa inalia. Saa hii ndio zinatolewa na picha ndio hiyo nikamtumia. Alifanya nini? Mimi nataka kufocus kwa Murkomen. Wacha kusunguka Murkomen na tu interview ya akina mama kwa station, kuja mahali shinda yetu iko. Shinda ya Murkomen si kufunza askari vile atafanya kazi. Huyu alienda training, yule mwingine alienda training. Shinda yetu iko wewe au pay askari resources za kuingia msituni. Kitu ile tunaomba mkubwa afanye. Niambie wale wa Meru wamesema hivi, wapewe ndege ipande juu. Ng'ombe zenu zimefunguliwa geti, imefungwa. Mtu wa kwanza kuzika ni huyo mwenye conservancy.
Na kama serikali inataka tujue wako serious, shika huyo mtu wa conservancy. Lakini simu ya kwanza ilipeanwa kwa askari, simu ya pili ikapeanwa. Imepeanwa simu ngapi? Kwanza moja imepeanwa mpaka na ND. Hiyo ND nikatafuta chief wa huko. Chief wa huko akaniambia huyu ni mwizi, hata alikuwa njera tena. Sasa hajashikwa. Sasa ile kitu nataka kusikia, sisi kitu tunataka kusikia kwa serikali, kutoka hapa tunafanya nini? Turecover ng'ombe tunajua ziko wapi, na waizi tunajua ni nani, tutasaidika aje washikwe na ng'ombe irudi. Hiyo tu. Kwa sababu ile kitu tungekuwa tunatafuta ni ng'ombe ikiwa imepotea. Sasa sisi tunajua ng'ombe iko wapi, tunajua nani ako na ng'ombe zetu, tunajua majina. Nao wasee ni waulize hata nyinyi. Hao wasee wanaambiwa waende wakae chini, wapangie vitu wameiba, waturudishie. Wako Kenya hii ama wako Uganda?
Na kitambulisho moja. Na mimi nikachukua hatua immediately. On Friday nilikuwa nimepata particulars kutoka NRB ya hiyo kitambulisho. Niko naye. Ni vile security kutaka kushika mtu hatuwezi kuja kutangaza hapa kwa sababu hii mitambo yenu hata ataona anatafutwa, si ni kweli? Lakini mimi ninajua huyo mwenye kitambulisho ni nani, baba yake ni nani, mama yake ni nani na anaishi wapi. Na leo hii kuna kitengo kinaitwa CRIB cha DCI kinafanya mikakati ya kumtafuta huyo. Si kama tunaelewana mpaka hapo? Hiyo simu pia ilikuwa haifunguki, si hatuna utaalamu wa kufungua, lakini tukafungua tukatafuta SIM card. Hiyo SIM card inaonyeshana imeregistiwa kwa nani. Nimeandikia Safaricom Friday, nikaandikia Safaricom wanipee kitu inaitwa call data ili nijue huyo mhalifu aliongea na nani na nani before akufike huko, kwa sababu mimi niko na imani tofauti na nyinyi kwamba hakuna mwizi atatoka kwa ile milima akuje ajue yu mlemavu wako na ng'ombe 5 na mbuzi 2, si ni kweli? Kuna waizi ndani yenu, na hiyo call data yangu itatafuta waizi wenye wako wapi. Kwa hivyo mimi mkinipea muda, hiyo mmoja anatafutwa na wenzake. Pia mimi nitawatafutia wenye wanashirikiana na waizi kufanya nini? Ya pili, ni ya tatu sasa. Nataka kuambia wakubwa wangu, mimi ni member wa Tigania West Sub County Security Committee. Tigania West haiwezi panda kule juu, na Mheshimiwa Makarina amesema. Mimi nikitoka hapa, kwa sababu nimeongea na wakubwa wangu nikiwa hapa, naenda kwa ofisi yao ili tuweze tukae chini tufanye vile ng'ombe tafuata wapi.
Hata nitawaweka. Hata ndio wamepiga wana.
Si hata mimi unajua sina uwezo wa kupanda ile milima. Si unajua kifaru yangu ni hii tu, ili kula nikuruza. So naenda kupanga mikakati sahihi. Na hata wakati mheshimiwa waziri alikuwa hapa, aliweka commitment kwamba sisi tutafuata. Hiyo mniachie, mimi nitafuata. Alafu ya mwisho, msikubali kutapeliwa. Hata kwa polisi kuna wapolisi na ni waizi. Na wale watu wamekaribia police post hapa, mimi walijua mimi nilikuja nikashika kopra ya polisi hapo. Mimi siogopagi. Naogopa Mungu. Si nilipeleka kotini mwizi polisi. Alikuwa anasimamia hapo. Yule mtu anasema ati kifaru haina mafuta, serikali inaweza shindwa kuweka kifaru mafuta? Huyo mtu alikula that liters ya huyu mama, si ni mwizi? Hata hiyo mimi nitafuatilia na hiyo mtu atastakiwa. Hii gari ni ya serikali, inawekwa mafuta. Allocation yangu ikimalizika ya hii mwezi, kama mwezi hujaisha, county iko na mafuta mingi. Mkubwa wangu sisi ayo ananienda ananiwekea mafuta. So sione vile nyinyi wananchi mtaambiwa na OCPD ama OCS gari yote ya serikali iwekwe mafuta, kwa sababu gari zote za serikali ziko na mafuta.